Harmonize na Esma Platnumz sio siri tena. Kwa mara ya kwanza Harmonize ameweka wazi kile ambacho kinaendelea kati yake yeye pamoja na Esma Platnumz, dada yake na Diamond Platnumz. Hii ni moja kati ya story heavy nzito ambayo sasa hivi kila mtu anasema kweli bana, mapenzi du ni upofu, na hivi ndivyo ambavyo tuliambiwa pia na wazazi wetu kipindi hiyo kwamba mapenzi hayachagui au vipi. Lakini ni mara nyingi pia tumekuwa tukiona watu ambao unaweza ukaona familia hazielewani, lakini watoto wanakuja kuwa na mahusiano. Unakuta baba na familia fulani na familia fulani haziendi sawa, ila mtoto anakuja kuwa na mahusiano na upande ule ule ambao hawaelewani. Hili tumekuwa tukilishuhudia pia mara kadhaa. So nafikiri hili ndio jambo ambalo pia linatokea kwenye familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu dada yake Diamond Platnumz wa kuitwa Esma Platnumz, yeye na Harmonize wamekuwa na vitu vyao tu ambavyo vinaendelea, na baadhi ya watu pia wanasema mbona kama walikuwa na mahusiano kitambo, yani sasa hivi tunasikia ni cha mtoto, sijui unanielewa, lakini kitambo jamaa wamekuwa kwenye mahusiano na hawajaanza jana wala nini. So mambo ni mengi, lakini nikujuze tu kwamba Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameliweka wazi hili na kulielezea vizuri tu, ambapo kila mtu anatoa maoni yake. Kuna baadhi ya watu pia kwenye jumbe wanasema inaonekana hata ile range ya Esma Platnumz ambayo ameinunua juzi na kutamba nayo, kwa sababu baada ya ile range kuna gari nyingine tumeiona aina ya V8 ambayo alinunua pia Esma mwenyewe, alisema kwa pesa yake bila kupewa na mwanaume yoyote. Wengi walijua ni Diamond Platnumz alinunua akakanusha, lakini alisema amepambana mwenyewe. Wengi wanasema kuna mkono wa mtoto wa Kimakonde pale, kwa sababu leo Harmonize ametusanua kile ambacho kinaendelea kwa upande wake yeye pamoja na Esma Platnumz. Wakati nakujuza alichoandika Harmonize, unaweza kuniandikia pia unafikiri kama kweli Harmonize na Esma Platnumz watakuwa kwenye mahusiano. Yaani shida ni nini? Ubaya ni upi? Kipi ambacho nafikiri Esma pia anaweza akawa mtu kati ambaye atachangia pia hawa watu kupatana, yani kumaliza tofauti zao, kwa sababu haina maana nyinyi kuendelea kugombana shemeji mtu bana, mtu na shemeji yake. Inaumiza, lakini inabidi uzoe. Ni kurudisha nyuma kidogo, nakumbuka miezi ya 12 mwishoni, Esma Platnumz aliandika ujumbe fulani mzito mrefu kwa ajili ya familia yake akiwaomba radhi kwa yale yote ambayo amewahi kuwakosea. Moja kati ya hilo jambo watu wakasema ni yeye kudeti na Harmonize na familia yake imekuwa haipendi. Mama Dangote, Platnumz, Diamond wamekuwa hawaenjoy kabisa kuona dada yake anakuwa kwenye mapenzi na Harmonize, lakini baadaye alikuja kuliweka wazi hilo hapo na aliomba msamaha wa kutosha tu kwamba anajuta kwa sababu amewakosea vitu vingi, wanakuwa wamuelewe mara kadhaa, lakini anaomba radhi na wengi walijiongeza kwamba aliomba msamaha kwa ajili ya hilo jambo. So wengi waliamini jambo limeisha, lakini hivi ndivyo tunavyojuzwa kwamba mechi imeanza upya na kila kitu kimerudi kama zamani. Kwenye Instagram account ya mtoto wa Kimakonde pale, namzungumzia Konde Boy Harmonize, kuna ujumbe ambao ameweka. Imetoka nyimbo mpya ya Harmonize. Wengi tunafahamu kwamba alituahidi baada ya Idi tu kwamba baada ya Ramadhani tu kwa kumalizika ile Idi na siku zinazokuja tutaendelea kuenjoy mziki mzuri, na mtu yoyote ambaye una kingoma chako unataka kutoa, hebu tulizana, kwa sababu mtoto wa Kimakonde anataka kutetema. Lakini pia Platnumz Diamond alituahidi kwamba baada ya Ramadhani kumalizika anakuja na jambo lake. So kama una jambo lako pia tulizana, kwa sababu mtoto wa Kimanyema anataka kutetema vita hizi. Baada ya Idi, baada ya Ramadhani of course tumeshuhudia Diamond Platnumz ametulia, ila Harmonize kweli amefanya kile ambacho aliahidi, ameachia goma jipya na goma limetoka. Kwenye hili goma kuna sauti zinasikika pale kama back vocal fulani hivi. Ukisikiliza vizuri ni sauti ya kike. Harmonize ameandika kupitia Instagram yake akimshukuru Esma Platnumz, dada yake Diamond Platnumz, kwamba anamshukuru kwa sababu yeye ndio kahusika kutia zile voice ambazo unazisikia kwenye hiyo nyimbo pale chini, akimshukuru sana kwa kusema namshukuru sana rafiki yangu wa karibu Esma Platnumz. Yani just imagine eti rafiki yake wa karibu Esma Platnumz, dada yake na Simba. Jamaa ambaye tunafahamu amekuwa wako poa kwa muda mrefu pia. Hizi mambo ni nzito kweli yani. Bara mpaka hapo kuna kipi ambacho nafikiri kinaendelea kwa Harmonize na Esma Platnumz, kama imefikia sehemu eti Esma anachangia mpaka voice kwenye ngoma za Harmonize. Bana, wakati tunafahamu pia kwamba Harmonize na Platnumz wana vita zao ambazo zinaendelea sasa hivi. Jamani, mambo ni mengi hapa town. Hizi ni mambo ambazo zinatokea kwenye familia. Yani believe me or not, zipo sana hizi mambo. Dada anampenda adui wa kaka, inatokea pia. Ni kawaida sana. So tuendelee kusubiri kitu ambacho kitatokea, kwa sababu wengi wanasubiri kuona majibu ya Simba Platnumz mwenyewe, lakini pia kuona kile ambacho atakizungumza Esma Platnumz, because mpaka now Esma hajajibu chochote juu ya kile ambacho amekiandika Harmonize. Juzi Nikukumbushe hapa katikati kuna siku sio nyingi Esma Platnumz alishare kwenye Instagram account yake akisikiliza nyimbo ya Harmonize inaitwa Single Again baada ya ile nyimbo kutoka. Kama anaipromote hivi ifike mbali. Alisema ni bonge moja la goma. So wanatajwa kuwa kwenye mahusiano muda mrefu kidogo. Nachotamani uniandikie, niambie tu unafikiri kama kweli wana mahusiano, kipi kibaya? Yaani kipi ni kipi unafikiri hapo? Bana, nafasi ni yako, mimi nikutakie.